Uishi Malkia wa Himaya.
Uishi kijakazi wa himaya Njenga. Vizuri, endelea na kazi yako.
Sawa Malkia wangu.
The kingdom. The kingdom. The kingdom. The kingdom. I am on my way. The kingdom.
Tangazo, tangazo, tangazo la himaya likilia lina jambo. Wana himaya wote mnatangaziwa kuwa waganga wote wa himaya hii mnakaribishwa kwenda kumtibu mfalme, na atakayefanikiwa kumtibu mfalme atapewa zawadi nono na kupewa cheo kikubwa cha kuwa mganga mkuu wa himaya hii. Karibuni bila kukosa, mnaalikwa wote kuhudhuria kesho, na ningekuwa ni mimi nisingekubali kuikosa fursa hii. Karibuni sana. Tangazo la pili, kutakuwa na mashindano ya walinzi wa himaya. Mnakaribishwa kushiriki mashindano hayo. Vijana wote wa himaya hii mnakaribishwa na mjiandae vilivyo. Karibuni bila kukosa, na ukisikia tangazo hili mjulishe na mwenzako. Tangazo la pili, vijana wote wa himaya hii mnaalikwa kwenye mashindano ya kuwatafuta walinzi wa himaya na watakaomlinda binti mfalme. Karibuni bila kukosa. Nafasi hii ya kuwa walinzi wa himaya ni fursa ya vijana kupata heshima katika himaya hii. Atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzake. Karibuni bila kukosa.
Mnawezaje kufanya maamuzi bila kunishirikisha, wakati mnajua fika mimi ni mtabiri katika himaya hii? Ilibidi kwanza miungu ijue kabla ya kufanya maamuzi yoyote.
Najua wewe ndio mtabiri, lakini vitu vingine hupaswi wewe kuviingilia. Mimi namtafuta mganga kunitibia, na hakuna haja ya kuiomba miungu, kwa sababu kinachohitajika ni dawa. Pia mimi ndiyo mfalme wa hii himaya. Nikifanya maamuzi yangu hakuna kunipinga, hata wewe mwenyewe.
Mtabiri, kama ni jambo la kuishirikisha miungu basi tutakwambia, lakini katika hili maamuzi ya mfalme ndio ya mwisho. Hakuna anayetakiwa kuvuka mipaka ya majukumu na wajibu wake.
Kama mmeamua kufanya maamuzi wenyewe sawa, ila chochote kitakachotokea kibaya naomba nisilaumiwe.
Mfalme wangu, huyu ulimpa kipaumbele sana hapo awali, na ndio maana anajisahau kuwa wewe ndio mkuu wa hii himaya na kila mmoja uko chini yako.
Sikujua kama anaweza kuvuka mipaka kiasi hiki. Inabidi uwe makini naye sana. Sina imani naye kabisa.
Sawa mfalme wangu, nashukuru kama umeanza kuamini hisia zangu juu ya mtabiri, ila usijali, nitalifanyia kazi wazo lako.
Jemedari amenituma mtengenezee sumu na anahitaji haraka sana kabla ya jioni ya leo.
Anahitaji sumu ya kuua haraka au taratibu?
Anahitaji sumu ya kuua haraka sana.
Basi sawa, utaifuata baadaye.
Sawa.
Mfalme ametangaza kwa wanahimaya wote, atakayeweza kumtibia atampa zawadi kubwa na kumtimizia ombi moja. Na sio hivyo tu, ameandaa na mashindano ya kutafuta mashujaa wa kumlinda binti mfalme.
Wanatafuta mashujaa?
Ndiyo, mashujaa
Wanatafuta mashujaa wa nini? Na hali ya kuwa mimi ndo jemedari mkuu naiweza kutengeneza mashujaa wa kulinda himaya hii. Na kama mfalme alikuwa anahitaji mashujaa wa kumlinda binti yake, kwa nini hakuniambia? Nikamletea mashujaa wenye uwezo na wenye mafunzo ambao wana uwezo wa kumlinda binti mfalme.
Na ndio maana nimekuita hapa. Mfalme kwa sasa ameanza kwenda tofauti na sisi. Sasa nakupa kazi. Nenda kazunguka katika himaya yote. Hakikisha unawaua waganga wote wa himaya hii. Nadhani umenielewa.
Ah, mjomba, hiyo itakuwa ni mbaya. Swala la kuua waganga wote itakuwa ni mbaya sana. Unajua hawa waganga ndio tunawategemea katika himaya yetu. Ikitokea wewe ukaugua au mimi kuugua au mwana himaya yote yule wa himaya hii, ni nani atakayewatibia? Kuliko kuua waganga wote, ni bora tuue waganga wachache ili iwe onyo kwa waganga wengine.
Sawa, ila cha msingi mimi nilikuwa sitaki kuona mganga yoyote anajitokeza kuja kumtibia mfalme. Alafu kuhusu mashujaa, hilo sio la muhimu sana, kwa sababu hakuna mtu yoyote mwenye nguvu la kupambana na jeshi lako.
The Kingdom.
Tapambana.
The Kingdom. The Kingdom.
Usijali, tayari nimeshaandaa vijana wetu ambao watajichanganya na wale watakaofanya mashindano. Na kama mmoja wao akifanikiwa kuwa mlinzi wa Zoya, basi yeye ndiye atakayetupa habari zao.
Ni mpango mzuri. Pia naona Malkia na Mfalme wameanza kwenda kinyume na mtabiri. Na hizi hiyo inaweza kutusaidia sisi. Inabidi tutumie nafasi hii ili kuwachonganisha zaidi.
Hii vita tuwaachie, kisha sisi tutavuna matunda kupitia wao.
Samahani binti mfalme, sikuwa nachungulia kwa nia mbaya.
Sijui dhamira yako ni ipi, ila kuwa makini. Kama wakijua unasikiliza mazungumzo yao kwa siri, basi watakuua. Hawana mchezo kabisa wale. Acha hicho unachokifanya.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, mimi naenda kwa Zoya. Kama wakiniulizia, waambie nimeenda kumuona baba. Wasijue kabisa kama nimeenda kwa Zoya.
Sawa, nitakufichia siri.
Una uhakika ndio sumu niliyokuagiza?
Ndiyo jemedali, hiyo ndio sumu ulioniagiza.
Hii sumu nataka umpelekee mtu wa jikoni. Hakikisha anaweka katika chakula cha ule mgeni. Ifikapo kesho nataka kusikia taarifa ya kifo. Taarifa nini?
Taarifa ya kifo.
Ni taarifa njema kwangu.
Kauli yako ni amri kwangu.
Karibu binti yangu. Siku mbili hizi sijakuona. Vipi, unaendelea vizuri?
Ndio, naendelea vizuri. Malkia mkubwa ananipenda sana kuliko hata mamangu wa kunizaa. Muda mwingine natamani hata angekuwa mamangu wa kunizaa, nahisi ningekuwa mwenye furaha sana.
Binti yangu. Binti yangu. Zoya! Zoya!
Nakuja mama.
Hebu njoo, mwenzio amekuja kukutembelea. Mimi naenda kwa mfalme, msubiri mwenzio. Pia leo kimepikwa chakula ukipendacho. Naomba ule na kingine wa kufungashia utaenda kulia nyumbani. Sawa binti yangu?
Asante sana mama.
Naliona tabasamu lako. Vipi? Una habari njema?
Hapana, nimefurahi tu kumwona Malkia.
Basi sawa. Karibu ndani.
Mfalme wangu, shida nini? Embu tulia, chunga afya yako kwanza.
Nawezaje kutulia ikiwa waganga watatu wameuawa ndani ya himaya yangu na mmoja ameuawa yeye na familia yake?
Mfalme, hizi habari ni za kweli? Inawezekanaje? Inawezekanaje waganga wauliwe bila sababu?
Sababu ni mimi. Wako lazi kuwaua waganga wote ili mradi tu mimi nisipone. Na nitakapojua ni nani yupo nyuma ya hili, basi huyu atakuwa ametangaza vita na mimi.
Kipenzi changu mfalme, anayetangaza vita na wewe ametangaza vita na mimi. Tunafanyaje? Nitatuma taarifa sasa hivi. Tulia sasa, kila kitu kitakuwa sawa.
Wameanguka watatu. Niendelee kuua wengine au nisubiri amri yako?
Kwa sasa subiri, nitakuita muda ukifika. Hebu rudi mafichoni.
Sawa.
Tijara! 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 Machweo.
Machweo. Tijara hayupo. Yupo himaya ya pili kwa bibi. Hivyo mipango ya kwenda kwenye mashindano nitaenda mimi.
Lakini hii ilikuwa ndoto ya Tijara. Kwa nini ameondoka?
Mimi ni kaka. Nimeshafanya maamuzi.
Umefuata nini?
Sijaja kwa nia mbaya. Ila malkia wangu, nimepata taarifa kwamba unatafuta walinzi. Nikaona ni vyema nije kuzungumza na wewe ili nikupatie walinzi bora kutoka katika jeshi langu, ili wawe walinzi wako. Achana na wanakijiji, wanajua nini zaidi ya kulima na kuwinda.
Hao hao wawindaji na wakulima ndio ninaowataka mimi, na sio hao vibaraka wako.
Lakini
sitaki kusikia chochote. Hao ni vijana wako na mimi nitatafuta wa kwangu.
Sawa. Kama unaona walinzi wako wanaweza kukulinda, basi tufanye hivi. Kwenye hayo mashindano, hao watu wako watashindana na walinzi wangu, na kwa yoyote atakayeweza kushinda, basi huyo ndiye atakayekuwa mlinzi wako. Ila kama wote wakishindwa, basi utakubali kulindwa na walinzi wangu.
The Kingdom.
Sawa,